Ya lami. Na mimi nimekuja hapa kuja kuangalia barabara zilizotengenezwa, ambao mkuu wa mkoa wa Tabora anasema ukifika Tabora kama umefika Toronto. Ni kazi ya ofisi yangu kuhakikisha miundombinu hiyo inaimarika. Siku tatu zilizopita nilikuwa pale Sumbawanga, nikapita na Mpanda, na juzi nilikuwa Kigoma, jana nilikuwa kule Bukoba, na vile vile nikapita Chato na Geita, na leo niko hapa. Mkuu wa mkoa wa Tabora na wenzako wa Tabora hapa, naomba niseme zoezi la kutembelea mtandao wa barabara za lami hapa Tabora nimeridhika nao, mmefanya kazi nzuri sana. Mimi naamini wakazi waliozaliwa Tabora wakapata fursa ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, walioenda mwaka 2010 mpaka 2012 na 13 na 14, na kama hajarudi, akirudi mwaka 2020 akija kutembelea, akishuka hapa Tabora, wengi wao inabidi muwaelekeze mitaa yao walipokuwa wanaishi, wengi watapotea. Ninaamini walitoka katika mitaa hii, mitaa ikiwa na vumbi. Leo hii watu wa Tabora mnapita katika barabara nzuri, ni maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika serikali yake. Niwapongeze sana watu wa Tabora, mna barabara nzuri sana. Na hili niseme, kiongozi wetu wa chama umekuja hapa, sisi mmetutuma, ninyi ndio wenye mamlaka. Naomba niwaambie, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 iliyoahidiwa kwa wananchi, sisi jukumu letu ni kuitekeleza. Na mwenyekiti, naomba nikwambie tumeitekeleza na tunatekeleza ilani kwa nguvu hii yote. Ndugu zangu, haya mafanikio yote hayawezi kupatikana bila kuwa na kitu kinaitwa good leadership. Bila kuwa na uongozi bora huwezi ukapata mafanikio haya. Rais Magufuli ametuonesha nini maana ya hisani. Watanzania mlifanya hisani kumchagua Dr. John Pombe Magufuli siku ya tarehe 25 Oktoba mwaka 2015. Haya ndiyo matunda yake ya kupata kiongozi bora ambaye leo hii maeneo yamebadilika. Mkuu wa mkoa wa Tabora, katika manispaa yako ya Tabora, naomba nikwambie barabara mlizozijenga mimi nimeridhika nazo baada ya kutembea leo hii. Na hii ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais. Leo hii miji yote niliyosema imebadilika. Huo mtandao wa barabara katika miji yoyote, nyie wengine mnatembea hapa, wengine mmeenda Mwanza, wengine mmeenda Shinyanga, mmepita maeneo mbalimbali. Maeneo hayo yalivyokuwa mwaka 2014 15 tofauti na ile hali ilivyokuwa sasa. Maeneo hayo yote yamebadilika, barabara za kisasa tena zimewekewa taa za barabarani. Hii ni kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais hakuzungumza wala hakuacha katika ajenda hii ya barabara za mijini na vijijini. Ninyi watu wa Tabora hapa mko katika kiunganisho kizuri sana. Mnafahamu kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais. Juzi juzi nilipita pale Katavi, lakini siku za nyuma pita nilipita Katavi kupita Sikonge kuja hapa. Leo hii ninafahamu ninyi na jirani zenu wa Mpanda ilikuwa kufikika ni shida na wala matumaini hayakuwepo. Ndani ya serikali ya awamu ya tano ukipita barabara nzima utakuta magreda, watu wako site wanafanya kazi. Lakini leo hii nenda kama unaenda Kigoma, kila unakopita utakuta watu wako site wanafanya kazi. Nilifika Kigoma jana, juzi nilikuwa Kigoma. Unatoka Kigoma, ukitoka pale Kidahwe mpaka unaenda Kasulu unakuta wakandarasi wanafanya kazi. Ukipita Manyovu unaenda mpaka Kasulu baba wengine unakuta wakandarasi wanafanya kazi. Ukitoka Katavi unakuja Uvinza, maeneo ya Tanganyika unakuta wakandarasi wanafanya kazi. Hizo zote ni fedha Mheshimiwa Rais amezielekeza kwa ajili ya maslahi mapana ya Watanzania. Tuna kila sababu kumshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi wake. Kwa hiyo ukiyazungumza ajenda ya barabara ndani ya Tanzania, wala rais hakufanya ubaguzi. Maeneo yote amepeleka miundombinu. Nilipofika kwa ndugu yangu wa Grey Mwali, leo hii ukitoka kule Hai pale unaenda Siha mpaka unaenda Ngare Nairobi, barabara inatengenezwa ya lami.
Ndugu zangu kule Ruvuma, unatoka pale Songea unaenda Mbinga mpaka unafika chini Bamba Day Pay, barabara za lami.